Ilikuwa kama vile hivi vitu bana hivi ni dhaifu. Miaka ya 80 90, lakini leo hii
Watu wanasema, hiyo nguo yako nini? Made ilikuwa.
Made.
Made in China, in China. Made. Haya.
Made hiyo made in India, UK. Hii bana originally bana hii UK. Yani UK unakumbuka?
Yeah.
Yani UK ndio ina sifa yani. Kwa hiyo bwana, tumeongea sana kuhusiana na hilo. Ila bado mimi eneo ambalo bado naifikiria sana ni kuhusiana na mwendelezo wa hali ya uchumi kwa familia zetu hizi hapa. Kwamba kutokuwa na mfumo wa kuendeleza uchumi au utajiri ama uwekezaji. Because kama wewe ni kama unataka kujenga kaya kubwa au hekalu, lakini unaanza mimi naweka matofali hadi hapa, atakaye kuja aongeze matofali yake hadi hapo, mwingine afike kwenye linta ya ghorofa ya kwanza.
Ya pande. Yeah.
Yani sasa sisi hapa ni kwa kila mtu kufika hapa,
Ndio inaachia hapo hapo.
yani inakuwa gofu, inakaa inakaa inakaa, anakuja mtu mwingine yani kama vile sisi hatuna mwendelezo.
Yeah.
A big cultural issue kwenye vitu kama hivi hapa. Kwa hiyo made in Tanzania inatamba we, afu wewe inapotea shwi.
Sana pia tulitaja zile baadhi ya bidhaa ambazo tunaweza kuzisukuma kimataifa, kwa sababu ni bidhaa ambazo tayari zinapendwa kutoka Tanzania.
Yes. Ndio.
Kwa mfano nilitaja wakati ule kahawa ya Tanzania ambayo inapatikana Kilimanjaro na Mbeya. Tukijua kabisa kwani nchi yetu ni mojawapo ya nchi ambazo zinazalisha kahawa bora duniani.
Tena sana.
Kwa hiyo tukiweza kupackage vizuri ikawa na ile nembo ya Made in Tanzania, tutakata hapo katikati. Unajua kuna watu ambao wanakuja kutoka nchi tofauti, wanakuja wanaichukua, lakini wao wanaweka made in kwao walikotoka.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo tunaweza tukajiongeza kwenye hilo. Kuna chai ya Tanzania ambayo inapatikana Usambara na Njombe. Chai pia ina ubora wake ya Tanzania.
Ndio.
The same way ambavyo India waga wanajisifia na chai zao, China wanavyojisifia na chai zao.
Woo. Ukitaka kumpa tajiri wa China zawadi ni bilionea. What do you give a billionaire?
Chai. Tena China wana mpaka culture ya jinsi ya yani wanafundishwa jinsi ya kuserve chai.
Yes.
Wadada wanafundishwa jinsi, yes, wanafundishwa jinsi ya ku brew chai, jinsi ya kuserve chai, jinsi ya kunywa chai.
Kuna tea ceremony. Kabla haujala chakula.
Wanavyokunywa chai yao ni tofauti na tunavyokunywa sisi.
Sisi hapa. Wewe kuna utaratibu wake wa jinsi ya kutumia na kuandaa na kuserve and then kunywa chai.
Tena kwenye elite people au.
Yes. Wastaarabu, yani wale ambao wako.
Yeah. Kuna issue ya bidhaa za ngozi. Viatu, mikoba, belts hizi, yani mikanda na kadhalika. Tukiweza pia kuongeza kwa sababu tuna ng'ombe wengi sana. I think sisi ni watatu nani Afrika.
Afrika.
Yeah, after Ethiopia sijui na nchi gani, watatu au wa pili kwa Afrika.
Kwa wingi.
Kwa wingi wa ng'ombe. Kwa hiyo kama tunaweza kucapitalize pia kwenye ngozi ile tukaitengeneza kwa ubora zaidi na tukatengeneza vitu kutoka hapa kama viatu ambavyo nimekuonyesha kipindi kile. Uliza kiatu.
Aisee, uiso pale unatisha kweli. Kuna vita ni ile Sabasaba nilienda, nikaona kabisa hizo bidhaa toka nimeona Sabasaba, toka nimeona Sabasaba I don't know how many years ago, nimeona wameongeza wigo.
Okay.
They're making backpacks na nini.
Ehe.
Kwa hiyo ngozi za hapa hapa Tanzania.
Vibegi vya mgongoni vile.
Ndio.
Yeah. Haya, kuna asali ya Tabora jamani.
Eti hao ni nyuki wadogo au nyuki wakubwa?
Ehe, pamoja na hilo kumbuka kwa asali ya Tabora pia waga wanasema kuna sumu ya nyuki. Ambayo ile sumu ya nyuki wanasema inachanganywa sijui na vitu gani ambayo inakuwa nzuri sana kwa sisi wadada kwenye vipako.
Kweli?
Apparently inakuwa inasaidia kupunguza makunyanzi. Unaonekana forever young.
Kwa hiyo nikichukua nyuki kama watano hivi afu nakuletea kwenye helmet unavaa hapo nakunyata.
Sio hivyo.
Okay.
Kuna namna ambayo anaweza unakumbuka tukiongea kuhusu maziwa ya nyuki? Na mpaka leo hujaniletea mtu wa kuja kutuelezea kuhusu maziwa ya nyuki.
Maziwa ya nyuki. Zinatafuta zile sindano ndogo zile.
Hapana, sio kweli bwana, mtafute. Watafute wahusika bwana, mimi sicheki ujue Evans.
Sawa.
Nimekuomba hii miezi mingapi imepita?
Na kama mimi mtaalamu wa nyuki sasa.
Sio wewe mtaalamu wa nyuki, nimekuomba unisaidie kutafuta mtaalam aje atuelezee.
Ukamua maziwa Tuombe wasikilizaji wetu.
Kwa sababu hii hapa ni nani, ni opportunity.
Sasa ngoja kwanza, umezungumza opportunity. Alitoka hapa sasa hivi nani?
Lea.
Amesema anatafuta nini? Masoko. Anatafuta na watu wa kuunganisha na madao. Mbona hujamuuliza yeye?
Yeah. Nilikuwa nimesahau, si ndio nimekumbuka sasa hivi wakati hapo napitia listi.
Nyuki DJs.
Samani na ufundi wa mikono, handcrafts, pale Mwenge ukipita. Vinyago vile.
I say vizuri sana.
Vile vi bracelet vya mikononi.
I say nenda pale kila mara utagundua kuna vitu vizuri vingi sana.
Kuna picture zile za ukutani.
Yes.
Kuna key holders. Kuna zile nani zinaitwaje vile coasters?
Yeah, coasters.
Zile za kuweka kwenye meza kabla hujaweka.
China
Yes. Kuna trays. Kuna sahani, kuna kama vase lakini zile vile nani vibakuli fulani lakini vya mbao ya mpingo kwa ajili ya kuweka ufunguo zako, sijui ni nini.
Break a brack. Break a brack.
Yeah. Kuna vigoda ambavyo yani viko na yani style tofauti. Kuna mpaka viti wanatengeneza pale. Vitu ambavyo amazing. Kuna deco mishale ile ambayo unaweza kuweka pale nyumbani kwako juu ya TV pale ukaiweka pale juu ikaonekana. I see. Kuna vitu vingi sana.
Tuna vitu vingi mno.
Vingi mno. Alafu kuna vyakula vya asili sasa huko ambapo tunaangalia mambo ya nani cultural nani tourism.
Yes.
Vyakula vya asili kama ubuyu, korosho, parachichi, pilipili manga ambao pia kwa nje wanavipenda. Kwa sababu unakumbuka alichosema balozi wa Tanzania, balozi wa Ufaransa nchini Tanzania.
Yes.
Ubora wa ladha ya vyakula vya Kitanzania. Matunda alitaja
Yeah. Anapenda sana pineapple, ananasi.
na nyama.
Anapenda.
Hujawahi kuona nani zile nyama za kutoka South Africa zile ambazo zinakaushwa kabisa unakuta kwenye supermarket?
They're called biltong, eh?
Zinaitwa biltong.
Biltong, biltong. Hey, dried meat, eh?
Hatuwezi kufanya hivyo kwa sababu dried meat ina maana inakaa muda mrefu. Salted meat ina maana inakaa muda mrefu. Hizi ni zile nani za kupreserve, preservative nani measures au styles au ways ambazo tulikuwa tunafanya zamani.
Ndio kwa tunatumia zamani, nchi za baridi.
Yes.
Yes.
Ehe. Kwa hiyo kuna namna pia ambayo tunaweza kufanya hivyo pia tukatuma huko nje vikaenda pia vikakaa muda mrefu tu kwenye supermarket na watu wakanunua
Proper biltong. Kuna biltong inatengenezwa hapa, ziko nyingi.
za Kitanzania. Ndio nasema sasa tuzipeleke na nje kwa sababu ladha yetu ni ya tofauti.
Umenikumbusha leo. Ngoja nimtembelee huyo jamaa yangu ngoja.
Okay. Alafu kuna ngoma ya mitindo ya kiasili ile cultural export sasa hii. Na jamani tuna kabila ngapi?
Yes.
Kila kabila ina nyimbo zake za kiasili, ina ngoma zake za kiasili. Nakumbuka Dr. Tulia Ackson kuna kipindi ambacho alikuwa na festival ya dance festival.
Yes.
Ilikuwa inafanyika Tukuyu kule. Aise kulikuwa kuna jaa watu. Wale watu ni wa mkoa gani wale wanavaga soksi nyeupe wanapandisha mpaka huku juu kwenye soko, kwenye magoti.
Ni wa kule kule. Unadhani ni wa wapi? Wewe unadhani ni wa wapi? Ni wa kumbu yetu.
Wanavaa na nguo nyeupe na socks.
Unacheka nini?
Socks.
Hii ni tamaduni. Unacheka tamaduni.
Sasa kabla ya tamaduni za socks yani kabla ya socks kupatikana walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanafanya
Hii ni siri yetu.
No, but okay, all in all
I really don't know. Lakini inaitwa mgando. There's a word for it. Lakini ndio hivyo. Wanakuwa na fimbo fulani sio? Wanacheza hivi.
Yaani watu walikuwa wanawashangilia balaa.
Viatu vyeusi.
Yes.
Ah, kabisa.
So vitu vya namna hiyo. Haya, kuna angalia Tanga. Chakacha.
Ndio.
Haya, angalia sijui Zanzibar, taarabu. Angalia na kwingineko kuna ngoma za asili za kila aina.
Angalia Masai. Masai wana mambo mengi.
Masai, thank you.
Wanaruka tu juu.
Amemaliza. Sisi Wachaga sasa ndo tukianzaga ku dance style zetu ndo waga ni aibu tu kwanza.
Ndio maana
Kwanza harusini. Mwana anajifanyaga mhaya.
mliletewa twist makusudi kabisa.
Kwa kweli.
Hawa.
Na country music. Mimi najifanyaga muhaya kwenye harusi. Wakisema Wachaga waje pale mbele.
Kweli?
Mimi pembeni.
Kuna kuibiana, kuna kuibiana.
We, mtu wenzetu saa 3 ujue.
Jamani.
But I think hiyo list tukiweza kuifanyia kazi.
Yes.
Kuna namna. Na hapo tumetaja tu kidogo tu. Vitu ni vingi.
In short, we can make Tanzania great again. We can make Tanzania great again. Made in Tanzania.
Umeona juzi, anaitwa nani?
Kweli?
Jux.
Ameenda kiwandani pale.
Ehe, Tizesa.
EPZA, yes.
Tizesa.
Yes.
Kwa ajili gani ile brand yake ya African Boy aweze kutengeneza kwa Tanzania? Ina maana kupata brand ya Kitanzania ile, I mean, ile nembo sasa ya made in Tanzania kwa rahisi, kwa sababu it's an existing business, amekuwa akiifanya kwa muda, so long as vigezo na masharti vizingatiwe.
Ila yeye na Nandy sasa, African Boy, African Princess.
Kuna namna.
Kuna namna.
Malizia basi.
Jamani, asanteni sana kwa wadau wetu, asante kwa wewe ambao umekaa na sisi kuanzia 12 hadi hivi sasa. Tumeongea mengi, tumejifunza mengi
Nimeongea mpaka ulimi nataka kuung'ata.
Nakwambia ile nashukuru sana kwa wadau wetu pia The Superdome wako hapa Haile Selassie Road hapo. Leo nimepita pale kuna mahema kibao yamewekwa pale, sijui kuna nini kinaendelea mule ndani. Lakini pale utapata kuna vyakula table tu.
Wewe si umetoka kusema sasa au ni lini? Si umesema kuhusu Miss Universe? Amesema nani? Hassan Chema kwenye Sports Countdown. Kaongea kuhusu Miss Universe itafanyika pale.
Ani pale?
Eh. Sasa sijui ni
Today's Wednesday, ai sio hiyo, sio Miss Universe. Hii ni issue nyingine.
Ah, okay. Lakini ni wiki hii.
Nimeona eh.
Okay.
Nenda pale, it's opposite Jackie's pale Haile Selassie Road. Sasa hivi kuna bonge la lami ni kama carpet imewekwa pale. Kwa hiyo sasa hivi huna excuse kwamba unaingia kama Formula 1. Yaani sasa hivi I see.
120 shia.
80 kushuka chini.
Okay, sorry.
60 50. Usilazimishe tuweke bumps kwenye hiyo barabara jamani. Hiyo sio ustaarabu. Sawa, tuendeshe kiustaarabu, lakini wao wako pale Table 206 iko pale, chakula kizuri. Barbara anajua kabisa kwamba masuala ya supu ya seafood.
Supu ya seafood.
Seafood soup.
Amazing.
Anyhow, wanapatikana kwa njia ya simu kwa sababu kila kitu inapatikana one one invoice. Stage, sound, lighting, viti, meza, nini, ushauri, kila kitu. Namba yao 0754 433 926, 0754 433 926 au www.superdometz.com. Asante sana kwa DJ Sudi Black for giving us crazy music.